Sehemu ya mahojiano ambapo tunaangazia kuhusu kuwainua na kuhamasisha walemavu na walezi wao, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, wageni wetu wameweza kufika kwenye studio. Joseph Ayiro ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Deaf Empowerment Kenya. Joseph Ayiro ana ulemavu wa kutosikia na matamshi yake yatakuwa yanatafsiriwa na Teresia Wachira, atakuwa anatafsiri yale ambayo ama kauli za Joseph Ayiro. Karibu sana kwenye studio zetu, Joseph. Na karibu nami ninaye Jimmy Karanja ambaye ni mwanzilishi wa shirika linalojulikana kama Differently Talented Society of Kenya. Karibu sana kwenye studio zetu, Jimmy. Na kumbuka mtazamaji, unaweza changia kwenye mjadala wetu hii leo na unaweza tuma maoni yako ama kauli zako kwenye Twitter @KTNNewsKE pamoja na @Agigakunga. Kumbuka mtazamaji, tunaangazia kuwania na kuhamasisha walemavu pamoja na walezi wao. Tuanze bila kupoteza muda, tunaingia kwenye mjadala wetu. Nitaanza na wewe Joseph. Haswa ni mikakati ipi ama ni mipango ipi ambayo imeweza kuwekwa na shirika lenyu ili kuweza kuwahamasisha na kuweza kuwainua hawa watu wanaoishi na ulemavu? Teresia, utaweka sauti ndio pia mtazamaji anaweza kuelewa hasa umesema nini.
Kwa majina naitwa Joseph Gari na hii ndio jina langu. Mimi niko na ulemavu wa kusikia na mimi ndio mkurugenzi wa Deaf Empowerment Kenya. Sisi tunajihusisha sana na watu ambao wako na ulemavu haswa watu ambao wasiosikia. Sisi tunajihusisha na masomo, health, mainstreaming, advocacy, na hizi ndio vitu ambavyo tunafanya na ndio mambo ambayo tumejihusisha nayo sana. Kwa mfano, kwa masomo tumejihusisha sana na watoto ambao ni hawasikii. Tunahakikisha kwamba wanaenda shule, wale ambao hawawezi kujilipia karo tunasaidia. Tunajihusisha sana na pia kwa governance, tunaelezea watu ambao wasiweza kusikia kuhusu mambo ya constitution. Alafu pia tunajihusisha sana na mambo ya inclusion na vile ambavyo watu ambao wanasikia na wasiosikia wanaweza kuja pamoja. Alafu pia tunajihusisha na watu ambao hawawezi kusikia, na pia tunafunza lugha ya ishara. Tunasisitiza kwamba ni vizuri kujua lugha ya ishara ndio uweze kuongea na watu ambao wasiosikia. Tuko na mambo mengi sana ambayo tunafanya kama vijana ambao wasioweza kusikia. Tulikuja pamoja tukafikiria tunaweza fanya nini kuinua maisha yao. Tunawafunza mambo ya biashara, that is economic empowerment. Pia tunawajulishana na watu ambao wanaweza kawaandika kazi, kwa sababu kama mtu asiyeweza kusikia ni ngumu sana kupata kazi. 50% ya watu ambao hawawezi kusikia ni ngumu sana kupata kazi. Kwa hivyo tunafanya hayo kama Deaf Empowerment Kenya.
Asante sana kwa kuweza kujitambulisha na shughuli ambazo mnazifanya. Kabla sijakuja kwako Jimmy, Joseph, haswa hawa walemavu mnawapata kutoka kote nchini ama kuna sehemu fulani ambazo mnalenga?
Deaf Empowerment Kenya tunafanya kazi na organizations zingine. Tuko hapa Kenya peke yake, hatujatoka nchi za nje. Tuko na ofisi Kitengela, Dandora, Huruma, Embakasi, Makadara. Hapo ndio watu wengi ambao ni vijana wasioweza kusikia wanaishi hapo, kama Embakasi East, Kuna group yao, alafu kuna pia Kayole. Kuna wale ambao ni washiriki wa Deaf Empowerment Kenya. So, wanakuja wanajisajili na wanakuwa members wetu. Lakini kwanza lazima mtu akuwe amejisajili na National Council for Persons with Disability. Lazima ukuwe na kadi kutoka kwa National Council. Ndio ile siku ambao opportunity itapatikana ni rahisi kupata na kupewa. Asante.
Asante Joseph. Kwako Jimmy, hawa walemavu mnawasaidia vipi pamoja na walezi wao? Kumbuka mlezi anaweza kuwa ni mzazi ama yule mtu ambaye ameweza kujitwika jukumu la kuweza kumlea yule mtu ama mtoto ambaye anaishi na ulemavu.
Asante sana Agnes. Kwanza kabisa ni kusema kuwa kuna aina tofauti za ulemavu na tumeona Joseph akiongea kuhusu deaf ama wale watu wasiosikia. Lakini nasi tunajihusisha na wale ambao wako na shida fulani ambayo haionekani, wako na shida vile wanavyofikiria, na hii kufikiria pia ina affect vile ama inaathiri venye wanavyo tabia zao na masomo, na hawa tunawaita kwa Kiingereza wale wako na new developmental disabilities. Na kikundi chetu kinaitwa Differently Talented Society of Kenya ambacho kimeleta pamoja wazazi, hawa watu wako na autism, wako na intellectual disabilities, those invisible disabilities, na ambao pia wale wanafanya kazi nao. Na sababu tunafanya hivi ni kuleta awareness ama kufahamisha watu kuna hizi shida na ni nyingi sana. Na pia tunajaribu kuleta kujumuika katika jamii. Na vile tunafanya, tumekuja na njia bora ama njia nyingine ya kuangalia ulemavu, sio kwa njia ambayo tumezoea. Tunaangalia ati kwa mtu anataka msaada saa yote, anataka nisaidie. Tumeangalia vile tunavyowajumuisha na kuweza kuwapa nguvu ya kujitafutia wao wenyewe. So hawa wazazi na wenye autism tunawapee skills ama elimu ambayo inawezesha kuanzisha biashara zao. Na hii ni kufuatia kujua vizuri ati watu wengi wako na ulemavu hawapati kazi. Wakienda kuuliza kazi ni ngumu sana wapate kazi. Na hii ukiangalia hata kuna watu wengi sana ambao hawana ulemavu katika nchi yetu ambao hawana kazi. Kabla ya mtu afikirie mtu mlemavu kumpa kazi, hata kama serikali inazidi kusema ati watu walemavu lazima wapewe kazi ama wanapewa 5% appointments, unaona hiyo haiwezi timilika kwa sababu hawana elimu, hawana ujuzi, hawana opportunity ambayo inaweza wapee kazi ambayo inawafaa pia. Hasa wenye wako na autism pia wako na tabia ama wako na shida zingine ambazo kukaa katika kazi kawaida inaweza kuwa ngumu. Wanahitaji kuondoka, for example, wanaenda kupumzika mahali na pengine kazi zingine hazitawaruhusu. So tunakuja na njia zingine ambazo ni tofauti za kuwawezesha wapate kazi ambayo inawahusu, na hasa biashara, kitu tunaita micro enterprise ama biashara ndogo ambazo watafanya wao wenyewe bila kuogopa ati wataenda kufanyia wapi. Wanaweza fanyia nyumbani, wanaweza fanyia mahali ambapo wamezoea. Na tunawasaidia pia wazazi wao katika kuwaelimisha. Tumekuwa na Kongo ama na workshop training tukishirikiana na NITA ambao wanajiita National Industrial Training Authority, ambayo ni ya serikali, kuleta skills ambazo zitasaidia hawa wazazi na wazazi wengine ambao pia wametoka mahali ambapo hawajasoma vile. Kwa hivyo wanapewa skills pia wao waweze kusaidia watoto wao, na watoto wao pia wanapewa skills kupitia NITA na hizi skills ambazo zinawawezesha kujisimamisha wao wenyewe.
Kabla hujatuelezea zaidi kuhusiana na huu ujuzi ambao wote walemavu ambao mnajihusisha nao wanapata pamoja na hawa walezi wao ama wazazi wao, umezungumzia swala la haswa wale ambao mnajihusisha nao sana ni wale ambao wana ulemavu ambao hauwezi onekana.
So, yes.
Kwa mfano mimi kama mzazi nitajuaje kwamba mtoto wangu labda Ako katika hiyo hali, kwa sababu utampata labda nina mtoto akienda shuleni pia haelewi sana, mimi nafikiria huyu masomo hayaingii, lakini akiangalia kwa undani atapatikana kwamba ana ulemavu fulani na ataweza kusaidika mapema kabla ya hiyo hali hata haijazidi zaidi na kumletea hata madhara zaidi. Nitajuaje ama mzazi atawezaje kujua kwamba huyu mtoto wangu ana huu ulemavu ambao hauonekani?
Yes, kawaida unaangalia vile mtoto anavyokuwa. Miaka 2 mtoto anatakiwa aanze ameweza kutembea ama kutamka neno moja ama maneno mawili. Lakini mtoto unagundua hatamki maneno ama ana shida kama ni kuangalia, yani tabia zake. Unaona tabia zake si kawaida. Kama ni kucheza anacheza peke yake, pengine haongei na amefikisha miaka 3, miaka 4, hajajua kwenda haja ndogo au kubwa kivyake.
Zile milestones za mtoto.
Na hizo milestones, yeah, zinaitwa milestones. So yeye hajafikia hizo na unakuta ni wengi sana na ambao kawaida kitambo kabla ya kufanya hii awareness, na pia kuna shule ziko hivyo. Hawa watoto walikuwa wanachapwa, wanaambiwa ni tabia mbaya, wanaambiwa hana discipline, lakini that's not the case. Huyu ni mtoto ambaye akili yake inamuonyesha mambo vingi, ako tunasema ako in their own world. Wako katika kivyake.
Ako kivyake. Utampata labda hata kucheza hacheze na labda anapenda kujikalisha.
Yes, hachezi, anacheza kivyake. Ukienda kama mama mzazi, ukienda nyumbani unatarajia mtoto akuje tu amefurahi kukuona, akuja kushika na nini, lakini hawa akikuona hata hana shughuli na wewe. Wakati mwingine ukimuita hata haangalii, anaendelea na kazi zake, na akienda kucheza na wale wengine I mean, hajihusishi na wale wengine, yeye anataka kukaa kivyake saa yote. Macho yake venye nakuangalia wewe unaniangalia, mimi nakuangalia. Yeye wakati mwingine hana hiyo. So anaangalia upande mwingine.
Hana ile eye contact.
Yes. So tukiona akiwa na hizo tabia, tuna katika kikundi chetu na pia kuna mahali kwingi anafanyiwa assessment. Assessment ni uchunguzi kuhakikisha kuwa si shida ingine mbali pengine ni autism ambayo inasababisha haya. So akifanyiwa assessment tunaweza kuestablish ama kuweza kujua huyu mtoto akona hii shida na sio si ati ni kuwa na discipline ama na tabia mbaya. Hapana, ni shida mtoto wako nayo, na akifanyiwa assessment julikana ako na hiyo shida, sasa kuanza kutafuta usaidizi. Yeah.
Asante sana Jimmy kwa hilo. Joseph, kwa hivi sasa kabla hatujaenda sana kuhusiana na yale ambayo mnafanya kwa hivi sasa, tume ya IEBC inaendeleza shughuli ya usajili wa wapiga kura, na ni haki kidemokrasia ya Mkenya yote ambaye amefikia miaka 18 kuwa na kitambulisho cha kitaifa ili aweze kujiandikisha kama mpiga kura. Utapata kwamba kuna wale walemavu ambao wamefichwa nyumbani, hawajitokezi. Utapata hata baadhi yao hata kuweza kushiriki zoezi kama hili ni vigumu. Nyinyi kama shirika, ni mikakati ipi ambayo mumeweka ili kuhakikisha kwamba kundi hili la watu halifungiwi nje?
Asante sana kwa swali hilo. Kabla niongee kuhusu IEBC, tuko na constitution yetu ambayo ilibuniwa mwaka wa 2010 na inaelezea vizuri mambo ambavyo yanafaa kufanywa kama mambo ya watu ambao wako na ulemavu. Tukiangalia article 7 ina recognize ya kwamba katika taifa letu tuko na lugha tatu ambazo ni recognized. Kuna English, Kiswahili na Kenyan Sign Language. Imekuwa recognized and inajulikana kama an official language katika taifa letu la Kenya. Article 54 ya constitution yetu inaelezea ya kwamba sign language na braille inafaa kuwa katika masomo ya watoto wetu. Jambo lingine ni kuwa Article 49 inaelezea vyema ya kwamba watu ambao wako na ulemavu au ni watu ambao hawawezi kusikia ama kuona, lazima waelezewe mambo ya kotini. Tuseme umeenda kotini, lazima kuwe na mtu wa lugha ya ishara. Polisi anapomshika mtu ambaye ako na ulemavu, Unamweka pingu, hauwezi ongea na yeye, alafu mikono kama yangu ikishikanishwa siwezi kazungumza. Alafu pia tuko na Kenyan Sign Language Bill. Ilikuwa advocated for by Madam Musuruve kwenye parliament. Lakini jambo hili halikutoka kwa mtu ambaye ako na ulemavu. Ilikuwa inafaa kutoka kwa mtu ambaye hana uwezo wa kusikia, kwa sababu hatukuhusishwa kwenye bill hii. So nikikuja kwa IEBC, kuwasajili watu ambao wanafaa kupiga kura, watu wengi ambao hawasikii hawajajisajili kwa sababu information hii sio clear. IEBC inafanya kazi na UDPK, inafanya kazi na organizations mingi ambazo ni za watu ambao wako na ulemavu, na wanafaa kuelezea mambo ambayo yanafaa kufanyika ikuja ni kwa watu ambao wako na ulemavu. Ikuja ni kujisajili, lazima ukuwe na kadi, umetoka kwa kaunti gani. Lazima pia wafanye mobilization. Kama ni Kisumu wafanye mobilization, meaning watu ambao wako na ulemavu wako na right ya kupiga kura. For example, watu ambao wanatumia wheelchair, saa zingine inakuwa ngumu kwao ku access mahali ambapo ni pa kupigia kura. Maybe mlango ni ndogo, kwa hivyo inakuwa ngumu kwao kuregister kama wapiga kura. And natumai kwamba kabla uchaguzi ifike tutakuwa na more accessibility ya persons with disability kwa kupiga kura, kwa sababu wengi wao tumekuwa na opportunities na parliament imekuwa pia ikiongelea, lakini tunatumai kwamba mambo yatakuwa vyema. Asante.
Asante. Umeweza pia kugusia huo mswada ambao unahusu sana wale ambao wanatumia lugha ya ishara. Tutakuwa tunazungumzia kidogo, mtuelezee mbona wengi wenyu mnapinga huu mswada, labda mnaona utaweza kuathiri vipi kwa hivi sasa. Tutaweza kurejelea kwenye hilo na tutazungumza zaidi, na chukua pumziko fupi kufikia hapo, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kurejea na awamu ya pili ya Jukwaa la KTN.